Ashartu rabi satru al-aura, sharti la nne ni kujistiri, ni kuuhifadhi ule uchi wako. Hautakiwi kuswali ukiwa upo uchi. Hili ndio sharti la nne, satru al-aura, kustiri uchi. Hukumu satri la aurati fi salah, tunaangalia hukumu ya kustiri uchi katika ibada ya swala. Satru la aurati shartun li sihhati salah, kustiri uchi ni sharti linalopelekea kukubalika sala. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ndiyo madhehebu ya maulama wote, Alhanafiya washafiiya walhanabila, wa qaulun lilmalikiya, pia ni kauli upande wa watu wa Imami Malik. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 95. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 166. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 413. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 239. Al-Adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza ni kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu, inda kulli masjidin, kila mnapokwenda msikitini. Tutaona pambo limekusudiwa ni nini katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 31. Wajhu dalala, muongozo wa dalili, anna Allah azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qarana akhadha zinati bidhikri almasajid, ameweka karibu kuchukua pambo na kutaja jambo la msikiti au misikiti. Wazinatu almamuru biha, na pambo ambalo kwamba lililoamrishwa mahala hapo kwenye aya, hiya thiyabu satiratu lilaura, ni zile nguo ambazo au vazi ambalo linastiri uchi wa mwanadamu, ndilo ambalo limekusudiwa hapo. Lianna alayata, kwa sababu hii aya nazalat min ajli alladhina kanu yatufuna, imeteremka kwa wale ambao walikuwa wakitufu kwenye Alkaaba, bilbaiti, wakitufu kwenye Kaaba, urata, wakiwa wanatufu uchi. Yani kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, wale washirikina wale walikuwa wakitufu kwenye ile Alkaaba wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Sasa hii aya imeteremka kwa watu hawa, ina maana ya kwamba mnapokuwa mnazunguka hiyo Kaaba mnatakiwa muwe mumevaa mavazi, kwa sababu ile ni ibada. Wa hadha ma la khilafa fihi baina alulama, na hili wala halina khilafu baina ya maulama. Nenda kwenye kitabu At-Tamhidu libni Abdil Barr, kitabu nambari 6 ukurasa 376. Thaniyan min as-sunna, tuangalie sehemu ya pili kutokamana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kutoka kwa Mtume Muhammadi rehma na amani zimshukia amesema, la yakbalu Allahu salata haidhin illa bikhimarin, haikubaliki swala ya binti aliyebaleghe isipokuwa lazima awe na ushungi, awe na jilbab. Alo, tuelewana vizuri? Hii inamaanisha ya kwamba kama haikubaliki swala ya binti aliyebaleghe isipokuwa lazima awe amejistiri ndiyo aswali swala yake ikubalike. Je, ukiswali ukiwa uchi na una uwezo wa kuvaa vazi, swala yako itakubalika? Haikubaliki. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 655. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud kwa nambari 641.